Tamko hilo limepitishwa na Baraza la Ulamaa Taifa na kutangazwa na Katibu wa Mufti Shehe Musa Hemed Jumaa kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi.
Mtoto wa kike ambaye ataona kwamba ndoa aliyoozeshwa na wazazi wake haikulinda maslahi yake, ana haki ya kufikisha jambo hilo kwa kadhi, na kadhi anayo mamlaka ya kuvunja ndoa hiyo pale ambapo ataona kuwa inafaa kufanya hivyo. Sita, mtoto wa kike ana haki sawa katika kulindwa maslahi yake ya utoto kama alivyo mtoto wa kiume. Saba, ndoa ni mkataba mzito ambao unamtaka kila anaingia kwenye mkataba huo awe na uelewa wa kutosha juu ya mkataba huo anaoingia.
Mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela. Hapa anaeleza utayari wa serikali katika kutoa elimu kwa jamii kwa kuzingatia makundi mbalimbali.
Serikali kwa upande wake itaendelea kutoa miongozo na taratibu ambazo zitazingatia maslahi, lakini pia zitazingatia imani za Watanzania wote. Na mimi nataka nikuhakikishie tu Mufti kwamba mwongozo huu ambao mnautoa nitashirikiana na shehe wangu wa mkoa kuhakikisha elimu hii inakwenda mpaka chini kabisa kwa mashehe na kwa waumini wote ili waweze kuelewa vizuri.
Dr. Kasirima Yoshi ni mkurugenzi wa miradi ya shirika lisilo la kiserikali la World Vision linalosaidiana na serikali dhidi ya mapambano ya ndoa za utotoni.
Ni kuondoa yale manyanyaso yanayomwezesha kutokufikia ndoto zake. Na kama mnavyojua, katika Tanzania watoto walio wengi wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kupata mimba wakiwa wadogo na kuolewa wakiwa watoto wadogo ambao wangeweza kwenda shule na kufikia ndoto zao.
Kauli mbiu ya tamko hilo inasema mapambano dhidi ya ndoa za utotoni ni jukumu letu sote, timiza wajibu wako. Betha Mwambela, TBC Tanga.